Tumekusanyika hapa kumsindikiza huyu mpendwa wetu Sister Viola katika makao ya milele. Tumekuja katika kusanyiko hili la kiroho, kusanyiko hili la Kikristo la Kanisa Katoliki kumsindikiza kwa heshima kubwa kwa misa takatifu, ile sadaka kuu ya ukombozi wetu, lakini pia sadaka aliyoipenda sana na ambayo kwa hakika imemsindikiza sana katika wito wake na katika utume wake. Kwa kadiri mambo yalivyo sasa, Sister Viola yuko hapo katika hiyo hali. Hakuna tena jambo jingine zuri, takatifu na la juu la kumpa Sister Viola kama tunalolifanya sasa hivi, mkusanyiko huu wa ibada takatifu, wa ile sadaka takatifu ya Kalvari, sadaka ya wokovu wetu na sadaka ya wokovu wake pia. Hakuna tena lingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutujalia nafasi kuja kumsindikiza kiroho, kuja kumsindikiza kikanisa, kuja kumsindikiza kishirika kama ilivyo taratibu zetu. Tunatoa msiba ni msiba tu, na huu kwa namna fulani unatuguza ulivyokuja kwa ghafla, na hivi tunatoa pole za pekee kabisa kwa mama mkuu wa shirika hili Sister Teresia pamoja na washauri wake, masista wote. Kwa namna ya pekee kule Kifuni, padri kiongozi na waamini wako wote wa kule Umbwe. Nyinyi watu wa Kifuni mnasema huyu ni tunda lenu, lakini ni sasa tu amekuwa tunda lenu. Huyu ni parokia ya Umbwe, wa parokia ya Umbwe. Kwa hiyo poleni sana wana Umbwe. Tushukuru sana jinsi mlivyo mtunza huyu mpaka akaweza kuingia kwenye maisha ya utawa na akaweza kujipatia karama hizo zote ambazo tumeshirikishwa. Tunawapa pole sana ndugu, jamaa, marafiki mlioguzwa na Sister Viola, labda kwa uwepo wake, kwa sala zake, kwa utume wake, kwa sadaka zake. Basi poleni sana, na Mwenyezi Mungu amependa iwe hivyo. Tuko hapa sasa kumshukuru na kumwomba amjalie pumziko la milele. Tumekuja kwa ajili hiyo hasa, pumziko la milele. Sala zetu siguze huruma ya Mungu, amuinue mara moja, amshirikishe katika familia yake ya malaika na watakatifu. Mwenyezi Mungu katika mipango yake amependa kumchukua wakati wa Pasaka, kipindi cha uzima, uzima mpya, matumaini mapya, matumaini ambayo hayashindwi tena, kwa sababu yeye ameshinda, na matumaini yetu yanakuwa na msingi hapo. Kwa hiyo tunaita ni matumaini mapya, ni matumaini ya Kipasaka. Hapo hakuna kushindwa, tunashinda kama alivyoshinda yeye. Kwa hiyo kwa mipango yake amependa kumchukua kipindi hiki cha Pasaka, kipindi cha ushindi, kipindi cha uzima, kipindi cha matumaini mapya, matumaini mapya ambayo ni lazima tu yafanikiwe. Kwa sababu gani? Yeye ameshinda, amefufuka kutoka wafu, yuko kati yetu, yuko mzima. Hilo katika msingi wa sala na teolojia katika msingi wa sala na imani linatuimarisha sana, natuimarisha sana. Ni kipindi cha uzima mpya, na hivi sasa tunamwomba Mungu, tunamwomba Yesu mfufuka amjalie sasa zawadi ya utimilifu wa uzima mpya, utimilifu wa uzima mpya. Hapa duniani tunaambiwa tunaonjaonja tu, tunaonjaonja kwa mbali, tunaonjaonja uzima, uzima wa Mungu tunauonja, tunaonjaonja, tunaonja tu. Sasa katika kipindi hiki mmoja anapoitwa hivi, Kama ni mpenzi wa Mungu, ni mpenzi wa Yesu, anashirikishwa utimilifu wa uzima wa milele wa Mungu, ule ambao tumeupata katika ubatizo, tumepata katika sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Ekaristi na sakramenti nyingine zote ni sakramenti za uzima, zinatuinua katika sala, katika neno la Mungu. Hayo yote yanatuimarisha katika mahusiano yetu, yanakuza uzima wetu mpya, uzima wetu wa kimungu. Lakini katika hali kama hii sasa ndiyo anashirikishwa utimilifu wa uzima mpya, na anapata sasa maana ya matumaini yake mapya aliyokuwa nayo kwa Yesu mfufuka, maana ashindwi, daima anashinda. Kwa hiyo tunamshukuru Yesu aliyependa kumuita kipindi hiki kwa namna hiyo, kwa haraka hizo, akiwa na sababu zake. Letu tunamwomba amjalie pumziko la milele, ampe utimilifu wa uzima mpya, huo uzima wake wa milele, amshirikishe kikamilifu sasa. Katika somo la kwanza tulilolisikia kutoka Waroma ile sura ya 14 mstari wa 7 mpaka 12, Paulo anasisitiza kwamba sisi ni mali ya Mungu. Kila mmoja wetu ni mali ya Mungu. Tuwe tunaishi au tumekufa, ni mali ya Mungu. Sister Viola ni mali ya Mungu. Ni mali ya Mungu. Yaani mali ya Mungu ni kitu cha Mungu. Ni mali ya Mungu. Yaani tufahamu hiyo. Ni washirika la CDNK, masista wa huruma sawa tu, lakini ni mali ya Mungu. Ana mamlaka na madaraka yote kwake, afanye naye anavyopenda. Ni mali ya Mungu. Hilo lazima tupige mstari, na liko kwenye maandiko matakatifu, wala sio la kwangu. Anasema Paulo, anasema tuwe tunaishi au tumekufa, tu mali ya Mungu, tu mali ya Kristo. Yeye ndiye anayetawala. Sasa na sisi kanisa, mbona alikuwa wa kwetu? Na mama mkuu mbona anamng'ang'ania, anasema alikuwa ni wa kwangu, nilikuwa nimempanga pale. Ulikuwa umeambiwa tu umdirect, sio wa kwako. Ni mali ya Mungu, just direct. Nisaidie kupeleka pale kwa muda. Sasa ni kwa nini amchukue hivi kwa haraka jamani? Yaani hata alale kitandani tu tumuone, ni mali ya Mungu. Mungu ana mamlaka yote na mali yake ni mali yake. Sisi kumbe tunapewa tu hapo, tuangalie tu, tutunze tu, halafu tumsaidie Mungu pia kudirect, direct to direct to that particular place, direct to channel. Yaani kuchannel ni kupeleka kama tunavyopeleka maji, nataka maji yafike pale. Wewe unampeleka tu kama askofu, kama mama mkuu. Yaani kazi yetu ndio hiyo, tu direct. Lakini hatuna hapo kitu. Waanze kusema hapa mtu asikuze, mimi nitamkata kwa mapanga, kwani wa kwako? Nenda taratibu. Ni mali ya Mungu. Na anapopenda Mungu huyo anaitwa Mungu. Anaamua, anamchukua wakati wote. Kwa hiyo linalofurahisha ni kwamba Paulo anasema iwe anaishi, iwe amekufa, ni mali ya Mungu. Lakini sasa anapokufa hivi, kama amekwenda vizuri, anakuwa mali ya Mungu zaidi, kwa sababu inafanyika nini? Yesu anamshirikisha sasa utimilifu wa uzima wa milele. Mungu anamshirikisha ule utimilifu wa uzima wa milele ambao hapa duniani tulikuwa tunaonjeshwa tu kwenye ubatizo, kwenye sakramenti mbalimbali. Sasa anapomaliza hivi, na tunaamini amemaliza vizuri, basi Mwenyezi Mungu anamshirikisha utimilifu wa uzima wa milele. Yaani anamuona Mungu kama alivyo, kama Mtakatifu Yohane anavyotuambia katika barua yake ya kwanza. Ndugu zangu, inasikitisha kibinadamu kusikia kwamba Sister Viola tuliyempenda hivyo, tuliyemfahamu, tumefanya naye kazi, yaani ana hizo fadhila zote, wala walio watangaza hapo, mnaomfahamu Sister Viola zilivyowekwa hapo kwenye karatasi, hamuja exaggerate, yaani hamujasema zaidi, mmesema tu, labda hata hamkumaliza. Mtu wa namna hiyo tungependa akae tu kanisani, Watu wa namna hiyo pia kanisani hawapo. Hawapo, wachache sana. Sasa tunamshangaa Mungu pale tunapokimbilia tena ndio anachukua. Sasa hapo tunarudi tu kwenye imani na katika tu kukiri ukuu wa Mungu, kumwambia tu asante, kwa sababu anafahamu yote. Labda anamuondoa ili apishe wengine. Sasa vipaji vya wengine viibuke shirikani, viibuke kwenye kanisa, viibuke kwenye maeneo mbalimbali, vionekane unyenyekevu, sala, utulivu, watu wa amani, washauri, wavumilivu, viibuke vizuri zaidi. Hatujui, ni mpango wa Mungu. Sisi tunasikitika tu, imekuwa mapema mno. Yaani hata jamani, hata angelala hata hapo kitandani tu, hata tumshike mkono tu. Yaani hata jamani, hata augue mara hata wiki moja. Sasa tunaomba augue wiki moja. Akiugua mtu akiugua mno matatizo. Sasa Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua mara moja hivyo hivyo, akiwa anajiandaa kwenda kazini mara moja anamaliza mambo yake, tunasikitika. Sasa ni yeye, sasa yeye ndiye anayefanya yote anavyopenda, ni mali yake. Kumbe ndugu zangu, sasa anakuwa ni mali ya Mungu zaidi, na tunamwambia Mungu tu asante. Kibinadamu kweli inashutua kusikia kwamba yule ambaye tulikuwa tunamuona hivyo na vipaji vyake na alivyokuwa na ukakamavu bado tayari ameshachukuliwa, lakini bado kwa moyo uliojaa imani na matumaini ya Kipasaka tumwambie Mungu asante, kwa sababu yeye kila anachokitenda Mungu ni kitakatifu na ni kizuri sana. Hilo ni lazima tulielewe. Kila tendo la Mungu analolitenda ni takatifu na lizuri sana. Sasa ni juu yetu tu kuomba neema yake na Mungu Roho Mtakatifu atuinue tuingie hapo walau tuone kidogo kwani alikuwa na maana gani. Lakini ni kitakatifu na kizuri sana. Sasa ni kizuri sana kwa nani? Kwa Mungu hatujui, kwetu hatujui, lakini ni kizuri sana. Hakupenda Sister Viola aendelee zaidi ya ile tarehe na ule muda tap ilikuwa ndio alikuwa anataka kumchukua. Tunamwambia Mungu asante. Tunamwambia Mungu asante. Ndugu zangu, Sister Viola amelala katika Bwana. Amelala katika Bwana. Katika wito wake na utume wake tunauona kwamba umepambwa na nia njema. Ulikuwa umepambwa daima na nia njema, upendo wa ajabu, sadaka na yale yote ambayo tumeambiwa katika ile historia yake. Nia njema, kujawa na nia njema daima, kutembea na nia njema wakati wote. Unaona mtu huyu kwa kweli anawaza mema tu, hata huo uso unaonyesha ni neema, ni neema tu, nia njema, nia njema, upendo wa ajabu, upendo wa ajabu, sadaka. Huyu sister, sisi tumekaa naye sana katika ukanda wa magharibi, katika ukanda wa Ziwa. Sasa tunapokwenda kule hospitali ya Bugando, tunavyomwona matron. Matron ni mtu mkubwa sana katika hospitali. Administration ya hospitali inamtegemea mtu anayeitwa mkurugenzi au director na matron. Matron lakini ni mtendaji, anazunguka wodi zote, anazungukia wafanyakazi wote, anaangalia nidhamu, anaangalia maadili, anaangalia wafanyakazi, anaangalia wagonjwa, anaangalia mahusiano. Sasa huyu tumemwona sana, tumekaa naye kule karibu miaka 20 na nikamwacha kule. Yaani utamwona anavyozunguka yale maorofa yote, orofa yote ya Bugando. Tukiwa pale chini tunaongea, tunangojea gari tuondoke twende Kahama. Unaona yuko ameingia orofa ya kwanza anazunguka, unaona tena yuko ya pili, yuko ya tatu. Mimi nikiingia kule wakati mwingine napata kizunguzungu sasa kuingia kwenye maorofa. Sasa amekaa huko miaka. Mimi nimekuwa askofu nimemkuta huko. Nimemkuta huko, maana sisi kwa kweli ni sisi ni watu wa hospitali, tuko hospitalini daima. Nimekutana sana na Sister Viola. Lakini licha ya hapo ametusaidia sana wagonjwa wa Kahama, mapadri, watawa, waseminaristi.
Tunapoanza kusafirisha padi kwenye saa 4 usiku, mambo sio mazuri. Mtu wa kwanza kumuita ni Mama Viola. Mama, tunaanza kumsafirisha sasa, yani hali sio nzuri mama, tutaingia kwenye saa 9 usiku, maana kutoka Kahama na mgonjwa sasa saa ngapi? Saa 5 ni masaa 5. Ukiondoka saa 5 unaingia saa 9. Kweli tunapoingia tunakutana anatungoja. Saa 9 anatungoja pale nje. Wakati mwingine tunakwenda tunamchukua padi, tunaenda naye, kumbe sijui sisi hatuna habari, tunamfikisha pale kwa Sister Viola, anakuja na madaktari anasema baba askofu hamna padi, ameshatangulia. Kumbe tulikuwa tunasafirisha maiti muda wote. Kweli ni Mama Viola alikuwa anatuambia, yani poleni sana, padi ameshawaga. Tumesafiri naye tangu Kahama tukikimbia na madaktari wakaamka, sasa wako pale saa 9, tunaambiwa hatuna mtu, lakini wako pale na wanaanza kazi nyingine sasa, utume mwingine. Kwa hiyo sisi tumefanya naye kazi sana kule Bugando, sisi kwa upande wetu tunamfahamu sister huyu. Kahama nimeshawahi kupiwa na sister mmoja Muitaliano, alifia Kahama na ikawa ni kumpeleka nyumbani. Kwa hiyo amefia Bugando. Kwa hiyo nimesindikiza mwili wa marehemu, nimekaa na mwili wa marehemu Dar es Salaam siku 10. Siku 10, lakini kila wakati pale Bugando Sister Viola akatusaidia sana, akatutuliza, akawapa na dawa wale za kutumia tusipate mno shida. Lakini tumekaa Dar es Salaam siku 10. Siku nyingine tunaambiwa kwenye ndege kuna ndege wanaosafirishwa, mwili wa marehemu hawezi kusafiri na ndege. Siku nyingine tunaambiwa kuna vifaranga. Sasa tunasema vifaranga na watu. Kwa kweli tumesafiri kwa baada ya wiki moja, lakini nakumbuka alivyokuwa anatutuliza akiwa kule Bugando, anatutuliza, anatupigia simu. Kwa hiyo tunamfahamu huyu alikuwa ni mama, alikuwa ni dada, alikuwa ni daktari, alikuwa ni mtulizaji, na kwa namna zake za ajabu, wala acheki wala yani amebakia hivyo hivyo tu. Sasa tungependa sana aendelee kuishi, maana bado pamoja na umri wake, lakini alikuwa mchangamfu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunatulizwa sana wakati huu tunapomsindikiza. Yaani tunamsindikiza mtu ambaye kwa kweli katika mtazamo wa kibinadamu tunaona kwa kweli ameenda na alikuwa amebeba utakatifu mkubwa sana katika nafsi yake. Na hasa hasa nyinyi mnaowaangalia wagonjwa hapo, kama mnataka kuwa watakatifu, muangalie wagonjwa vizuri sana. Yaani huyu alikuwa anapokea wagonjwa saa 6 usiku na saa 7, anakwenda huko kwenye wodi na kuwatuliza na kuangalia kwamba amepata dawa, na anazunguka, mwingine hajamuona daktari tangu asubuhi, anasema kwa nini hajamuona daktari, anakwenda kwa daktari anamwambia mchukue. Watu wa namna hii, mnajua wagonjwa ni sura ya Yesu. Mnapohudumia wagonjwa mumuone Yesu ni mgonjwa, mumhudumie vizuri, yaani kwa unyenyekevu wote, kwa upole, yani kwa kumbembeleza, asione kwamba sasa ameachwa. Kwa hiyo huyu alivyokaa kwenye hiyo hali yake kule Bugando, kuna wagonjwa wengi wa kila namna, lakini unakuta wako barazani wamelala huko, wengine hawajaangaliwa, lakini wakimwona Sister Viola watamkimbilia, sema mama, tunaomba utusaidie, sister naomba utusaidie, tuko hapa tangu asubuhi. Na kwa kweli hakuweza kuitwa alafu awaache. Sasa kitu ambacho mimi kwa mtazamo wangu kinachoniambia kwamba huyu ni mpenzi wa Yesu, upendwa wake kwa wagonjwa. Wagonjwa wanamwakilisha Yesu hapo kitandani. Na mnakumbuka Namkumbuka Mama Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alikuwa anakwenda mara nyingi hospitalini na anawabusu wagonjwa, anawabusu wanafurahi. Sasa mgonjwa mwingine akishaona alivyoguswa naye, unaona sasa yule mama alikuwa amejaa utakatifu, anambusu tu anajisikia kweli vizuri, yani anajisikia kwa kweli, yani hapa kwa kweli kuna uaueni mkubwa kabisa. Na mwambie mama tafadhali, mother again, mother come again, yani anataka ambuse mara ya pili. Sasa kumbe mama anazunguka huko, lakini mother come again, anaenda mara ya pili, anamwambia okay, yani utulie, Jesus loves you, anambusu tena, mother can you come again, yani kwa sababu wagonjwa wanapoguzwa Wanapoguzwa na mtu ambaye yuko sawasawa na amekuja kuangalia, ni daktari au ni mtu ambaye sasa atamsaidia atoke katika hiyo hali. Daima tunapomwona daktari kwenye chumba tunafurahi. Tunajua kwamba sasa kwa kweli amekuja, nitamuomba badilishe dawa, amekuja nitamueleza. Sasa daktari anapokuwa mnyenyekevu, anavyokuwa mpole, anavyokuwa amejaa huruma, anamwakilisha Yesu. Kumbe na hapa ndugu zangu, najua hapa kuna manesi wengi, kuna madaktari wengi. Mshukuruni Mungu kwa kuwajalieni huo utume wa kutunza wagonjwa, wa kumtunza Yesu, wa kumtunza Yesu hapo kitandani, hata kama ni kwa miaka 6, tunza kwa heshima kubwa, usikasirike, kwa sababu hapo ni nafsi, ni sura ya Yesu yuko pale. Kwa hiyo huyu hatuna wasiwasi kwamba Yesu atamshirikisha kweli katika utimilivu wa huo uzima wa milele ambao amekuja kutuambukizia wakati huu wa Pasaka. Na sisi kama wanashirika na kama familia mliompenda sana Sister Viola, kwa hakika tumshukuru Mungu kwamba alimjalia vipaji hivyo. Mmojawapo watoto wetu, mmojawapo wanashirika amekuwa na vipaji hivyo. Amekaa kwenye hospitali ya maaskofu miaka 20. Anaenda kusoma anarudi, anaenda kusoma anarudi. Hii ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa sana hata kwa kanisa. Mimi nilikuwa kwenye mkutano wa maaskofu leo. Nikamwambia maaskofu, sasa itakuwaje kwa sababu Sister Viola ambaye amekaa kwenye hospitali yetu miaka yote anazikwa kesho. Wakaniambia baba, tunaomba ubaki utuwakilishe, na mwambie mama mkuu pamoja na wanashirika wote tunawapa pole sana, tunawashukuru sana kwa kutupa Sister Viola, kwa kutupa Sister namna hiyo kwa miaka yote. Mnaona ni heshima kubwa sana hata kwa kanisa. Maaskofu anatoa shukrani. Maaskofu anatoa shukrani. Kwa hakika wale madaktari waliofanya kazi naye hakuna namna, walimpenda sana, maana alikuwa ni mtu wa amani, alikuwa anawapatanisha madaktari, anawapatanisha manesi, anawaunganisha tena, maana ni matroni kazi yake, lakini pia hiyo karakta yake kwa kuzaliwa ilikuwa ni namna hiyo. Kwa nini Mungu amwache? Sisi tufurahi tu. Angebaki zaidi angeweza kuja kuingia kwenye mambo mengine, alafu utakatifu wake ukaharibika au ukapunguzwa. Tumwache aende akakae na Yesu atuombee. Ndugu zangu, ambalo sasa tunapaswa kujifunza kwetu sisi tuliobaki, tunapomlilia Sister Viola, iko pale kwenye Injili. Pale kwenye Injili amesema viungo vyenu pia vimefanya nini? Mefungwa. Na nini tena? Ehe, na taa zenu zio zinawaka. Yaani tuwe tumefunga viuno vyetu, yani maana yake kweli tujiandae. Tunapoona matukio ya namna hii, tunapoona matukio ya namna hii yanatukumbusha tena fumbo la kifo. Kweli halina mazungumzo, halina maelezo, tunabakia hapo tu tunashangaa kwa sababu ni la Mungu peke yake. Yaani mtu ambaye tunaambiwa ameamka asubuhi alikuwa na wenzake, akasali nao masifu, akapokea Ekaristi Takatifu, akawa kwenye chakula cha asubuhi, alafu anaenda jiandaa aende kazini. Wale kule kazini bila shaka wanamngojea atokee, ameshachukuliwa. What is that? Yani ni terrific speed, yani speed ambayo ni ya pekee kabisa ya kuhamisha. Ameshahamishwa. Kweli mambo haya yaturudishe tena juu ya fumbo la kifo, na lirudi kwetu, liturudishe kwetu. Mimi Ludoviko kweli likoje sasa? Maana hakuna cha kusema baada ya misa. Mimi huwa naomba, mimi nawaambia, mimi naomba sana mniombee nife baada ya misa takatifu. Kweli yani unajua ni kitu cha heshima. Yani baada ya misa takatifu nikishawabariki nendeni na amani. Yani hapo chini teremke taratibu. Taratibu mfanye kazi yenu sasa taratibu. Sasa ndio sala yangu. Sasa itatokea. Yaani Mungu anaweza kuta ni tofauti kabisa. Labda ni kwenye gari, ni kwenye ndege, labda yani ni kwenye ngazi. Sasa mimi sifahamu. Sasa kwa nini asiniambie? Kwa nini niendelee kuomba tu kufa baada ya misa? Kumbe anafahamu. Mimi naendelea tu kuomba nife baada ya misa takatifu. Itakuwa hivyo sijui. Kwa hiyo huo muujiza huo wa kifo ni lazima tuingie hapo na yani tumshangae Mungu, tumkiri Mungu, na kwa kweli sasa irudi kwetu tuone kwamba na sisi tunaweza kuitwa wakati wote, maana hatujui saa wala siku, tena hatujui hata dakika. Kwa kweli Sister Viola yani hatujui kwamba imechukua muda gani, lakini imeenda kwa haraka sana. Supersonic speed, amehamishwa.
Kwa hiyo ni vizuri tujiangalie sana tukoje. Tuangalie sana tukoje. Tumalize mambo yetu. Tumalize mambo yetu. Kila wakati tumalize mambo yetu. Kama vile kama anavyotuambia Mtakatifu Antoni wa Jangwani, anasema jioni tunapoondoka, yani tuagane kama yani ndio siku ya mwisho. Mimi kila ninaposafiri naita mapadri wangu pale nje na masista, nawaambia njoni mkapate baraka, ni ya mwisho hii. Wanacheka. Wengine hawaji, mlikuwa wapi? Walikuwa napokea wageni kule baba askofu. Sasa na kama ni baraka ya mwisho sasa nitaniona tena. Sasa ni maana ndio hivyo, tunajaribu kila njia ili walau watu wakumbuke alinipa baraka ya mwisho. Ndio sasa, maana hatujui siku wala saa. Hatujui siku wala saa. Sasa ni pale mezani utaaga mapadi kwamba mapadi kwa herini, mkae vizuri huko nyumbani, ni huku kanisani, ni wakati ambapo niko kifuni, ni wakati ambapo niko Useri, ni wakati ambapo niko kwenye ndege, ni lini sijui. Fumbo la ajabu amelificha kabisa. Hapo tualikwe tena tunapoona kifo ambacho ni cha, yani cha supersonic speed kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tungesema yani ni speed ya haraka, mwendo kasi wa ajabu. Mwendo kasi wa ajabu. Ameshaingia hapo, amemaliza. Ameshamhamisha ulimwengu mwingine. Ni Mungu huyo. Basi huko barabarani naona magari yaliandika jamani mwacheni Mungu aitwe Mungu. Sasa sijui wanaandika tu, wengine ni walevi hata hawajui maana yake. Lakini ni maneno mazito kweli. Ni maneno mazito kweli, yanakaribisha tafakari ya kina. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Angukeni tu magoti muabudu Mungu. Na Mzaburi wa 111 anasema matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwe sana na wale wapendezwao nayo. Acheni utani. Yafikiriwe sana. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwe sana na wapendezwao nayo. Sasa tunamshukuru Mungu kwa vile matendo yake ni namna hiyo. Ndugu zangu, na sisi tunapoona mambo ya namna hii, kwa kweli turudi nyumbani. Ukoje? Unaondokaje? Unaondokaje? Nyinyi Wakristo mlioko hapa, mpendwa wenu ameshakwenda hivyo, mnaondokaje kule nyumbani? Watu hawaongei. Kuna ndoa ambazo bado, kuna masuria hapa, kuna masuria hapana, msiseme maana hapa ni mahali pengine, tutakuja kule Kifuni na kule Umbwe. Msiseme hapa sasa. Lakini kuna masuria, yaani mnakaa tu. Kuna watu ambao warudishi madeni, unadanganya tu, huwezi kurudisha. Mtu akikupigia simu ukiwa kule Kifuni, ukiwa kule Umbwe, anakupigia akiwa huku Moshi, unamwambia mvua inanyesha sana huku Kifuni sisikii. Kama inanyesha umesikiaje hiyo? Madeni urudishi, madeni urudishwi. Hamupatani, unakuta dada na dada hampatani, amongee kwa siku, mnangojea nini? Hupokei Ekaristi Takatifu kwa miaka na miaka, maungamo, kuna nini? Safisha nyumba yako. Mwenyezi Mungu alimwambia nabii, Zekaria, mwambie wasafishe nyumba yao. Yaani jisafishe, uwe hapo tayari. Uwe hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Yesu, akipiga hodi wakati wote uwe tayari. Ndugu zangu, ninawaomba matendo kama haya, kifo kama cha Sister Viola kitukumbushe fumbo kuu la kifo. Hatujui saa wala siku wala mahali, lakini la maana tujiweke vizuri kila wakati. Taa zetu ziwe zinawaka muda wote. Neema ya utakaso, kwa maneno mengine, neema ya utakaso iwe inang'aa ndani ya mioyo yetu daima. Neema ya utakaso, tuwe daima tumetawaliwa na usafi. Anatuambia Yesu katika Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8 anasema, heri walio na moyo safi maana watamuona Mungu. Heri walio na moyo safi. Yaani huko ndani hakuna takataka, hakuna uchafu, hakuna, yani walio na moyo safi. Jiandae. Tuondoe yote, muda huu ndio wa kujiandaa. Tuondoe yote. Tujipatanishe. Tuwasaidie watoto ambao waongei waongee. Tusaidie ndoa zifungwe. Tusaidie watu warudishe madeni. Tusaidie watu ambao kwa miaka na miaka, kwa miaka na miaka wana mambo ya ajabu ambayo hawataki kabisa wala kuonana na mwenzake, wayaondoe. Wayaondoe. Ndugu zangu, tumuombe tunapomshukuru Bwana Yesu kwamba ametujalia dada yetu na mama yetu wa namna hii katika kanisa, katika shirika.
Tunapomshukuru pia amemchukua vizuri, hajamchukua vibaya hata kidogo. Ni ile spidi tu, ni ile haraka, lakini angeweza kukanyagwa na gari tusiona hata kidole cha Sister Viola, ingetutesa sana. Sister Viola yuko hapo vizuri tu. Tumshukuru Mungu kwamba pia tunamsindikiza akiwa katika hali nzuri namna hii, na kanisa limejaa. Tunamsindikiza mpendwa wetu kama alivyopenda ibada hii, alivyopenda kanisa, alivyopenda shirika. Wote tumekusanyika hapa kumtakia buriani, kumtakia safari njema, kwamba anakwenda amebadilisha tu makao ya maisha, lakini yuko pamoja naye. Tunamwombea kwa Mungu awe mtakatifu mapema, atuombee na sisi ambao bado tuko kwenye hili bonde la machozi. Tumsifu Yesu Kristo.